Kwa kweli habari hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa, sababu tulitamani kwamba wenzetu wangetoka hai wote, lakini kwa sababu imempendeza Mungu hatuna jinsi.
Hii imetokea mkoani Rukwa katika bonde la Ziwa Rukwa, kata ya Nankanga, foroza ya Nankanga, ambapo wavuvi wameweka kambi yao hapo na kufanya shughuli zao za uvuvi katika Ziwa Rukwa. Siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, wavuvi wapatao 550 waliingia ndani ya maji kwa ajili ya kuendelea na shughuli yao ya uvuvi ziwani hapo, na ndipo walipokumbwa na upepo ulioambatana na mvua kali uliosababisha vifo vya watu 10, huku kikosi cha uokoaji mkoani Rukwa na mikoa mingine jirani kilifanya jitihada ya kuokoa na kufanikiwa kuokoa watu 540.
Kwa majina naitwa Michael Ernest Mapapa. Nafikiri niwashukuru kwanza vyombo vyote vya media ambao mmetutembelea kwa maana ya ili swala kuliweka peupe zaidi na watu wajue nini kimetupata. Nafikiri kilichotukumba maeneo haya ni mvua iliyoambatana na upepo mkali, na baada ya mvua kukatika, ulikuja upepo uliovuma kwa masaa matatu. Hivyo ukasababisha mazingira magumu kwa wale ambao wako ndani ya maji ambao ni wavuvi na kusababisha maafa. Nafikiri watu waliokuwa wameingia humo ni kuvua ni watu 550. Lakini nikaishukuru moja kwa moja serikali kwa jitihada zake za uokoaji. Mpaka sasa serikali imefanikisha kuokoa watu walio hai watu 540. Kwa hiyo nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Amefanya kitu cha ajabu ambacho taifa linastaajabu, lakini pia mkuu wa wilaya kama mwokoaji namba moja kitaifa nafikiri alihusika kwa 100%. Kwa hiyo nipeleke shukrani zangu kwa mkuu wa wilaya na ambaye ni kaimu wa mkuu wa mkoa wilaya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa. Kabla ya kwenda na shughuli za uvuvi, kwanza nilipenda elimu pia zitolewe kwa idara za uvuvi, kwa sababu palipo na uvuvi panatakiwa serikali iwekeze uwekezaji, uwekezaji uokozi na uwekezaji manufaa ya mmoja mmoja mpaka taifa. Kwa hiyo nilitegemea kwamba kutakuwepo kabla hata ya ajali, kutakuwepo vyombo vinavyoshughulika baada ya ajali, kwa sababu uvuvi umeanza muda mrefu. Kwa hiyo nategemea sasa kupitia hili hapa nilikuwa naweza kuiomba serikali ya halmashauri mpaka wilaya mpaka taifa, basi kupitia hii tahadhari tuchukue tahadhari ya kuwa na vifaa vya uokoaji, likiwepo ni boti la uokoaji pindi panapotokea hali ya hewa kuchafuka ghafla. Lakini pia nilikuwa nawaomba wavuvi wenyewe wawe wafuatiliaji wa vyombo vya habari vya utabiri wa hali ya hewa, kwa sababu serikali imewekeza nguvu ya kutosha. Nafikiri mkuu wa wilaya, waziri wa mambo ya ndani aliongelea kwa kina zaidi.
Jina langu ninaitwa Rehema Judi Likungu. Sisi wana kijiji wa Nankanga tumepatwa na tukio moja ambalo limekuwa linasikitisha kwetu. Wavuvi waliingia wavuvi 550 kwenye maji, 540 wameokolewa, lakini wavuvi 10 wamepoteza maisha. Kwa hiyo kwa kweli habari hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa, sababu tulitamani kwamba wenzetu wangetoka hai wote, lakini kwa sababu imempendeza Mungu hatuna jinsi. Natoa pole kwa wafiwa wote, kwa kuwa janga hili ni la kwetu wote, nawapa pole sana. Lakini pia napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu kutusaidia kwenye uokozi wa ndugu zetu ambao walikuwa ndani ya maji. Maana bila ya serikali kufanya jitihada za kuwaokoa watu, yamkini angepoteza maisha yote.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Venus Jonas Kamwitoi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa kuamaanisha kwa ufupi, kwa kifupi chake TAG. Jambo ambalo nataka nishukuru sana serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa sana ambao wameufanya katika eneo na tukio hili ambalo limetokea. Msaada wetu mkubwa sisi hapa ni kumtegemea Mungu, na tunamwamini sana Mungu kwa 100% kwamba Mungu wetu anaweza sana. Jambo ambalo nataka niombe kama wavuvi kwa upande wa mwili, kwa sababu wanadamu tumeumbika katika maeneo mawili. Sisi watu wa kiroho tuna sehemu mbili, tunategemea Maisha ya kiroho na tutategemea maisha ya kimwili pia. Kwa tahadhari ya maisha ya kimwili, kwamba tulikuwa tunawashauri wale watu ambao ni wavuvi, wao wanatumia vyombo bainifu ambavyo vinaweza vikawasaidia endapo changamoto hizi zinaweza zikawapata huko zikawakumba, watumie yale maboya ambayo yanaweza kawakinga kwa upande wa mwili. Lakini jambo la pili sana, naomba sana wamtegemee sana Mungu na waamini kabisa Mungu anaweza na anaweza kuwasaidia punde changamoto hizi pia zinaweza zikawakumba huko uliko. Kwa hiyo tunamtegemea sana Mungu na tunawasihi kwamba wamtegemee sana Mungu.
Kwa jina naitwa Masa Mwasamboma, ni mkazi wa eneo hili la Nankanga Forodhani. Ni kweli tumeumia sana tena sana. Tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kulisikia hili janga na kulifanyia wepesi. Kwa hiyo ila ambacho ningeomba kwa serikali, yani itufanyie wepesi kwa wavuvi, labda kutuletea vitu kama vya kuogelea, maana kuna wavuvi wengine wanaingia kwenye maji hawajui kuogelea. Kwa hiyo kama maboya, vitu vingi vya vifaa vingi vya kuogelea. Maana laiti kama wavuvi wangekuwa na hivyo vifaa, sidhani kama wengi wangekufa.
Ushuani Media ilifika moja kati ya msiba wa mmoja kati ya wavuvi waliopoteza maisha ndani ya maji ya ziwa Rukwa.
Kwa jina naitwa Rehema Ngatunga. Mimi marehemu ni mfanyakazi wangu. Mfanyakazi wangu alitoka juzi siku ya Jumatatu, walikuwa wameenda kuvua. Walipofika kule ukawakuta kimbunga cha upepo mkali. Kweli alijitahidi kuogelea ili afike sehemu ya usalama, alishindwa. Baadaye akawa amezama na kumkuta umauti. Mfanyakazi wangu alikuwa anaitwa Emmanuel Mkandawile, ni mtu wa Songea, na mimi pia ni mtu wa Songea huko, na mume wangu pia ni mtu wa Songea huko. Kwa hiyo ndio janga ambalo liliotukuta. Kweli tumeumia sana, na tunamwomba Mungu amweke mahali pema marehemu.
Kwa majina naitwa Vincent John Unyolo, mimi ni mvuvi wa Nankanga. Manuel nilikuwa naishi nayo, tulikuwa wote kambi moja, tulikuwa wote kwenye ngalawa moja. Siku hiyo tulikaa tukaanza kuvua. Tukavua, mara upepo ghafla ukaja. Ulipofika upepo na mvua, tukaambizana bwana, tuifuate boti kubwa. Tukatoka pale wote watatu. Tukatembea kidogo, wimbi likaja likatumwaga. Katika kutumwaga tukaanza kuogelea. Katika kuogelea mwenzetu ndio hivyo alikuwa hana pumzi akazama. Sisi wawili tukasalimika, boti likaja ikatuokoa.
Naitwa Kenneth, ni mvuvi wa Ziwa Rukwa. Jana ilitokea, juzi ilitokea ajali ya upepo mkali. Jana mwenzetu mmoja akapotea, jina lake anaitwa Manuel. Na baadhi hata mimi alikuwa rafiki yangu, ni mkubwa, tulikuwa tunazoeana katika mambo ya uvuvi, tukienda kuvua tunafurahi wote, tukija hapa na ghafla ukatokea upepo mkali, mwenzetu mmoja akapotea katika upepo kutatanisha, akapotea. Sasa roho yetu kila binadamu alipata na majozi ilivyotokea iko kitu, ila tunashukuru serikali ikaja chapu, ikaja kutuokoa. Kuna baadhi waliokufa na kuna baadhi waliookolewa. Mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe baadhi nilikuwa ni miongoni niliookolewa na serikali. Mpaka sasa najisikia amani, moyo wangu unafarijika, ila ndio baadhi tumewapoteza wengi, ila nashukuru sana. Upepo unatokeaga kwa mara chache sana, ni yani sio kila siku kusema upepo unakuwaga nani mkali kama uliotokea huu, hamna. Ni siku chache sana upepo unatokeaga tu wa kawaida, na watu tunavua tunarudi na salama tu safi. Ila upepo uliotokea ule hata mimi mwenyewe yani sijawahi yani kwanza nimeanza kuvua kutokea upepo kama ule na mawimbi ya kutisha kama yale, sijawahi kuona kitu kama hicho.
Wananchi wa mkoa wa Rukwa wanaendelea kuipongeza serikali iliyowakilishwa na viongozi wa wilaya ya Sumbawanga akiwemo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na jeshi la polisi na kikosi cha uokoaji kutoka Rukwa.
Ushuani Media.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, namzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.